Ruwaichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, Mheshimiwa Padre Jovitus Francis Mwijage, mkurugenzi anayemaliza muda wake, Mheshimiwa Padre Timotheo Maganga Nyasulu, mkurugenzi wetu wa mashirika ya kipapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, walezi wa makundi mbalimbali, walezi mapadre mlioko humu, walezi watawa na walezi waamini walei katika ujumla wenu, na watoto ambao tumepewa dhamana ya kuwalea. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Niliwahi kubahatika kuhudhuria sherehe ya jioni, naita kubahatika kwa sababu si mara nyingi, na lilipita tangazo wakati fulani linasema usiku wa fulani. Sasa leo ninapohudhuria mchana na utazama kama mchana wa Father Mwijage. Mimi niongee kidogo tu, niruhusu niongee machache. La kwanza ni shukrani. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mengi anayotukirimia katika maisha yetu, kwa zawadi ya kanisa ambamo kupitia kanisa ambao kwa hulka yake ni la kimisionari anatutuma. Tunamshukuru kwa zawadi ya mababa zetu, Baba Askofu Mkuu akiwakilisha mababa askofu wenzake. Kupitia kwao Mwenyezi Mungu anatutumia na sisi na kutupa nafasi ya kushiriki kazi hiyo ya umisionari, kulitambulisha kanisa ambalo kwa hulka yake ni la kimisionari. Kwa leo, kwa namna pekee tunapomshukuru Mungu hivyo, tunamshukuru Mungu pamoja na kaka yetu Padre Jovitus. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Padre Jovitus. Tunapomshukuru Mungu hivyo pamoja naye na kwa ajili ya Father Jovitus, tutumie pia nafasi hii kumpongeza. Miaka zaidi ya 10 wa utume kama mkurugenzi wa mashirika ya kipapa taifa, sijaifanya hiyo, lakini sio lelemama. Kwa bahati tu nimekuwa nikihudumu kama msaidizi kwa miaka 3, lau nimeonja na kujua maana yake ni nini kwa mkurugenzi. Kumbe baba, tunakushukuru Mungu kwa ajili yako, tunamshukuru Mungu pamoja nawe na tunakupongeza. Tunapongeza Baba Mwijage kwa utume aliofanya pasipo kujibakiza. Na tunapomshukuru hivyo, tunamwahidi nini? Tunachoweza kumwahidi Baba Mwijage ni sala. Tunakuahidi sala kwa sababu katika maisha na utume wa kanisa huwa hakuna mahafali. Huwezi kusema nimehitimu misionari. Unaendelea na umisionari kwa ngazi nyingine. Ndio maana kadiri alivyotuambia anatazamia kurudi jimboni, na kule haendi kupumzika au haendi kuwekwa benchi, anapewa jezi mpya. Kwa hiyo utume unaendelea. Kumbe baba, tunakuombea. Tunakuombea safari salama, tunakuombea utumishi mwema huo unaotazamia kukabidhiwa. Tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya na pamoja na Baba Mwijage na kumpongeza kwa namna ya pekee, tumshukuru baba yetu Baba Askofu Mkuu. Huwezi kufanya ukurugenzi wa mashirika ya kipapa taifa lenye makao makuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam alafu ukategemea utajiendesha tu hivi bila mashirikiano ya karibu na Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kumbe baba amefanikiwa hivyo kwa sababu amepewa ushirikiano wa pekee na mtangulizi Baba Mwadhama na sasa Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi pamoja na maaskofu wasaidizi. Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru mno kwa ushirikiano mkubwa na kwa maongozi yako ya kibaba ambao umemuonesha ndugu yetu na kaka yetu Father Jovitus kwa kipindi hicho ambacho amekuwa akihudumu kwa nafasi ya mkurugenzi wa mashirika ya kipapa taifa. Tunapokushukuru hivyo, tunaomba shukrani zetu pia uzifikishe kwa mababa askofu wasaidizi na watendaji wako wa ngazi mbalimbali, akiwemo kwa namna pekee Padre Timotheo Maganga Nyasulu, mkurugenzi wa mashirika ya kipapa jimbo. Baba Timo, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa ushirikiano wako, tunakushukuru pia kwa kazi kubwa unayoifanya, na tunapomshukuru Timo hivyo, tunawashukuru pia walezi wote. Mashirika ya kipapa kwa tafsiri nyepesi yanaitwa mtandao, kwamba Pontifical Missionary Societies is a network of prayer and charity Favor of the Holy Father's mission of serving people of God. Ni network ya sala na majitoleo. Kumbe ni network. Baba Mwijage afanya peke yake, Baba Timo afanye peke yake, ana timu kubwa ya walezi, baadhi yao mlioko hapa. Kumbe walezi tunawashukuru sana na tunawapongeza. Nahitimisha kama ifuatavyo. Sio nikaanza na maneno mengi afu mbele ya safari kazi matendo hakuna. Wanaongea machache. Naomba nihitimishe kama ifuatavyo. Nichukue lile neno ambalo Baba Askofu alidokeza wakati fulani kanisani. Alisema bidii kama mwanzo. Labda turudie pamoja. Bidii kama mwanzo. Bidii, bidii, bidii kama mwanzo. Nahitimisha na hilo. Wapendwa walezi wa ngazi zote, tuondoke na hilo, bidii kama mwanzo. Sio tukasema Baba Mwijage aliondoka, bidii kama mwanzo. Kazi ya Mungu lazima iendelee. Basi ninawaahidi ushirikiano wangu, bidii kama mwanzo, tunawaahidi ushirikiano wetu, na Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki kwa bidii ile ile na ikiwezekana zaidi. Asanteni sana, Mungu atubariki.